Mtazamaji wetu, kama ilivyo ada, lengo la Umela Media ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tunakupa habari za ukweli na uhakika, na leo nataka nikupe ripoti kuhusiana na Pape Ousmane Sakho aliyekuwa mchezaji wa Simba Sports Club na kwa hivi sasa ametimkia nchini Ufaransa kwa ajili ya kucheza soka la kulipwa, na hii nikiwa ni matunda ya kiwango kizuri alichokionyesha msimu uliopita ndani ya Simba Sports Club. Sasa Sakho ameamua kuaga rasmi wanasimba kwa kuandikia ujumbe mzito kwenda kwao, na mimi hapa nataka nikusomee ili uweze kujua ni kitu gani ambacho Sakho amekisema. Amesema kwamba ni vigumu sana kusema kwa heri, ulikuwa uamuzi mgumu kufanya, lakini soka ndivyo hivyo. Jambo muhimu zaidi kwangu ni kwamba sisi tayari ni familia na mmeniunga mkono kila wakati. Sina hata maneno ya kueleza jinsi nilivyo na huzuni. Nadhani soka ni kujaribu kupanda viwango, lakini fahamu kuwa Simba bado ni familia yangu. Wana Simba ninawaona kila mahali na ninataka kusema asante kwa upendo wenu. Naipenda Simba na itakuwa hivi daima. Ipo siku nitawaeleza wanangu maana ya Simba. Asante sana, ninatamani timu ishinde kila kitu. Shukrani kwa wachezaji wote, viongozi wa Simba, kocha na wafanyakazi wote, vikombe vyote inshallah. Shukran kwa klabu yangu mpya kwa kunipa nafasi ya kwenda kiwango cha juu zaidi. Kwa heri familia. Huo ni ujumbe wa Pape Ousmane Sakho. Usijiulize bwana, mbona Sakho anazungumza Kiingereza, inakuwaje unatusomea kwa Kiswahili? Isikutishe hiyo bwana. Dunia ni kidijitali. Mimi ninachokifanya ni kuhakikisha kwamba natumia lugha ambayo mtazamaji wa Kitanzania na yeyote yule ambaye anafahamu vizuri Kiswahili anaweza akaelewa vyema, kwa sababu Kiswahili hivi sasa ni lugha kubwa duniani, sio kama ilivyokuwa zamani na wazungumzaji wengi sana. Na nikwambie tu kwamba pengo la Sakho ndani ya Simba tayari limeshazibwa. Najua of course hata mchezaji aliyeingia hawezi kuwa kama Sakho, lakini ndio hivyo, Simba ameshafanya mchakato wa kusajili mchezaji ambaye atakuja kuhakikisha kwamba Sakho nafasi yake haiwasumbui, pengo lake ndani ya Simba haliwapi tabu sana. Mimi mwenyewe naweza nikasema kwamba kila la heri Pape Ousmane Sakho amekwenda kwa French. Kwa hivyo sasa tutaanza kumsalimia bonjour, bon après-midi, au sio? Mwana frere. Haya bana, kila la heri Pape Ousmane Sakho. Mwenyewe Kifaransa jamani nakifahamu vizuri, kwa hiyo msije mkanichukulia poa mtazamaji.